Mungu awabariki na awatendee mambo mema. Mungu wetu ni mwaminifu na anatenda mazuri, ashatenda tayari kwa maisha yetu na tumemuona akitenda mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nigawane na wewe neno la Bwana ama mafundisho ya neno la Bwana, na ninaamini kwamba tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tulikuwa tukuje saa 8:30 lakini tumechelewa kidogo, lakini tunamshukuru Bwana kwa maana hata kama tumechelewa tushafika, na hiyo ni jambo la kumshukuru Bwana na kumwambia ni asanti. Praise the name of the Lord. Najua mahali uko mzima na umebarikiwa, na tena ninaamini kwamba Mungu amekulinda na amekutendea mema. Na ninaomba leo mahali popote ulipo, ninaamini kwamba kuna neema ya Mungu ambao ataiachilia na itaweza kukufikia mahali ulipo. Wale ambao mmekuwa mkipitia mambo ambao inawafanya muwe hamna amani, na mpaka unakaa chini unajiuliza kabisa, mbona hiki ni jambo ninalipitia limenifanya nikose amani na nasumbuka namna hii, mbona nimefanya nini? Ni kuahidi kwamba kabla ya hii ujumbe kuisha, neema ya Bwana nyingi sana itakuwa imeshuka, na ni kuahidi maisha yako haitabaki yalivyo tena katika jina la Yesu Kristo. Leo kuna watu wengi ambao Mungu amekuwa akinizungumzia, na nilipokuwa naomba, watu wengi ambao wamekuwa hawana amani, watu wanateseka. Yaani mtu hata kama hakuna jambo linamsumbua, lakini anahisi tu moyoni mwake hana amani, yani anasikia hana amani, na mpaka akijiuliza anajua ni nini inanisumbua, hata anatafuta kitu gani kinamsumbua hakioni, lakini kwake tu anasikia hana amani. So hiyo mambo tutaomba, na ninaamini punda si punde kuna neema ya kipekee itakushukia, na mahali ulipo kuna neema itashuka kabisa, na mambo yako ikaweze kubadilika na ubarikiwe, na huzuni itaenda punda si punde katika jina la Yesu. Hata vile ninaongea, kuna watu ambao kutoka asubuhi hawajacheka, kuna watu kutoka asubuhi hawajafurahia, lakini tu saa hii na ambao ninahubiri, kuna watu watacheka na kuna watu Mungu atajaza na furaha. Watu tu utajazwa tu na furaha ya kipekee, utakuwa unacheka, unacheka mpaka kwa njia, unacheka kwa barabara, unajiuliza nini kirathekia, kwa maana kuna kitu ambapo Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Reverend Boniface Muchoki, nahubiri hapa kanisani katika kanisa la True Christ Voice, na ninampenda Yesu, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Leo ninataka nifundishe kuhusu misingi na misingi nitaendelea kuelewa misingi na misingi ya kifamilia ama misingi ya kijamii. Praise the name of the Lord. Na ninapoongea kuhusu mambo na misingi, foundations, kila kitu ndio ikaweze kuwa strong, kila kitu ndio ikaweze kuwa na nguvu. Inakuanga pale ni msingi ambapo umetayarishwa vizuri na wajenzi. Yaani unapata pale nyumba imechimbiwa, mgodi imeenda mpaka jiwe ama mwamba imefikiwa. Ndio maana hiyo nyumba ianzie hapo katika hiyo mwamba na iende juu. So mwenye nyumba ama mwenye kujenga huwa anajua ya kwamba hii nyumba nikijenga hapa kwa hii mwamba, hata upepo gani ikuje, hakuna venye itaweza kuitingiza ama kuifanya ikayubayube. Kwa sababu ya nini? Ile nyumba imewekwa juu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapoongea kuhusu foundation ama msingi, misingi ni ya aina nyingi. Wakati mtu kama vile nimeeleza, anapochimba mgodi ya nyumba, akishafikia ile jiwe ama mwamba, huwa anajaribu kuchimba kidogo ili kwamba nyumba yake mahali ataweka ile kitu tunaitaga step ya chumba kule chini ikuwe hiyo imeingia kwa mwamba. So kama upepo utakuja katika hiyo nyumba, hata uipulize ama uipinge kwa jambo lolote, hiyo nyumba kwa sababu iko chini na imedungwa kwa mwamba, itakuwa iko imara na itakuwa imesimama mahali pale. So huo ndio kwa aina ingine katika ujenzi inaitwa msingi. Na katika familia zetu ama katika jamii kuna misingi ambao tunakuwaga tumetoka ndani. Kuna watu walitoka kwenye misingi ya uchawi na uganga. Kuna watu walitoka kwenye misingi ya pombe, misingi ya aina nyingi. Unapata boma fulani, ni lazima hiyo boma hata kama kuwe namna gani, lazima pombe ipatikane. Mpaka mtu akiokoka, mpaka utasikia anasema ni watiganire nako, uliachana na kapombe, mpaka hiyo swali utalisikia. Reason why kuna msingi pale wa ulevi, na that is a foundation. Na unapata hizi foundations huwa zinabebana, zinafurutana, ni kama gari la moshi, kichwa iko mbele, lakini kuna nini nyingine, kuna makonteina zingine zimebebwa nyuma, zinafuata hiyo ile kichwa, zinafurutwa. So unaona sasa hizo zote ziko nyuma, zinafurutwa na kichwa kimoja. There is a foundation, family foundation, ama misingi ya kijamii. Na misingi ya kijamii ndio huwa inasumbua watu wengi, sana sana wale ambao hawako ndani ya Kristo, huwa wanasumbuliwa na misingi ya kijamii. Misingi, ninaposema misingi, nitakutajia katika Biblia familia moja ambao ilisumbuliwa na misingi kuanzia generation 1 to generation 10. Walisumbuliwa na misingi, waliandamana na misingi mpaka mahali mtu mmoja alikatiza msingi wa kifamilia na akasema, mimi nitakuwa huru na sitaendelea na haya mambo. Na ni kazi alifanya, ni hatua alichukua, ndio akaweze kujikatiza na kujinasua katika ile misingi ya ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini tutabarikiwa na neno letu la leo. Kuna familia ambao nitaanza mambo yake. Tunakumbuka mtu ambaye alikuwa anaitwa Shemu. Shemu alikuwa na mambo yake, na Shemu ni mtoto wake Adamu. Shemu alipozaliwa na kulelewa, ukumbuke alizaliwa baada ya Kain kuua ndugu yake Abel. Shemu hapo ndipo alizaliwa. Na sitaki kuzungumzia sana mambo ya watoto wa Adam, lakini nataka nianzie hapa kwa Shemu. Shemu alipooa yule msichana alikuwa naye, alikaa naye, ilimchukua miaka karibu 71 kama hajaweza kujifungua. So alikaa bila mtoto Shemu, na mpaka wakati Mungu alimbadilisha, alimkumbuka na milango yake ikafunguka. Kuna mwingine pale alikuwa anaitwa Dikafudi, ni mtoto wa Shemu pia, naye alikawia miaka mingi sana bila kupata mtoto. Hii mambo yote ninaizungumzia kwa sababu ilikuwa ni misingi ama ni msingi ulikuwa pale umewekwa ambao ulikuwa unaharibu hii jamii na unaharibu ile familia. So unapoona kutoka kwa yule Difakali, unakuta kwa huyu mwingine anaitwa Sela, naye pia alipooa alikawia miaka sana, zaidi pia ya miaka 70 ndio aweze kupata mtoto. Praise the name of the Lord. Na hawa watu wote ninawataja walikuwa kila mmoja anaoa bibi ya kwanza mpaka anaoa ingine ya pili. So lazima kungekuja kitu tu mpaka kuongezewe bibi. Lazima kungekuja kitu ya kufanya kitu iharibike, yani mambo iporomoke mpaka kutafutwe bibi ya pili ama kidosho wa pili wa kuweza kusukumia hiyo boma. Hiyo ilikuwa ni msingi ya hii nyumba ya Shemu, na ilikuwa inafuatilia, inakuja ikifuatana ikiharibu. Tukitoka kule kwa Sela, tunaona yule mwingine mwana wa Sela alikuwa anaitwa Eberi, pia naye alikawia zaidi ya miaka 69 kabla hajapata mtoto. Hizi familia ambazo ninazizungumzia ni watu ambao walikuwa wametoka familia bali kule kwa Shemu, kwa Adamu kule, na pia walikuwa pale kuna misingi ambao ilikuwa imewekwa.
Na hii misingi hatujafahamu, lakini siku zingine ama wakati mwingine nitakuletea uone ya kwamba hii misingi ilitoka na wapi na kuliendaje, ilifanyika namna gani, wakati hii ndio hii jamii iweze kujipata pale. So kutoka pale kwa Sela kuna huyu, kwa Eberi kulikuwa na Pelegu. Pelegu pia alikuwa mwana wa Eberi ambaye pia ni ile uzao inakuja tu ikicheleweshwa kupata mtoto. Yaani hii ndio ilikuwa msingi ya hii familia ya kufanya vitu zinakawia, inafanya vitu zina delay. Kulikuwa na roho ya kuchelewa, the spirit of delay and lateness. Unapata vitu zinatendeka wakati maji yamezidi unga. Yaani unapata mtu anabarikiwa saa ile ni mzee kabisa, hata hawezi furahia hizo baraka. Tukitoka kule kwa Pelegu, tunaona mwana wa Pelegu alikuwa anaitwa Reu. Reu alikuwa pale naye pia alikaa miaka 55 baada wakati alipofunga ndoa kama hajapata mtoto. Hii ni familia tu inafuatiliwa na mambo ambayo ni ya kijamii na misingi ya kifamilia. Na hawa watu walikuwa wanazingatia jambo moja na wanafanya jambo lile linaandamana pasipo ya kuelewa ya kwamba kuna kitu ambapo kinaweza kinaenda hakiendi, yani kinaenda vibaya katika familia. So walikuwa katika ile hali wakiangalia mambo itakuwa namna gani, kutakuwa na mambo itakuwaje, na mpaka mahali ambapo Reu aliweza kupata Nahori. Nahori ni mtoto wa Reu, na Nahori ndiye alianza kuona vitu haviendi vizuri, na Nahori akapata kuamua kumfuata Mungu na kutafuta Mungu. So alipoanza kutafuta Mungu, Nahori si kumaanisha ya kwamba yeye kwamba hakucheleweshwa, maana hata kama alianza kumtafuta Mungu na kuweza kujua njia za Mungu, bado kuna mahali ambapo ilifanyika bado pia akachelewa na akachelewa na kupata mtoto wake wa kwanza. Na pia Nahori alikaa pia miaka zaidi ya 60 kitambo apate mtoto. Nataka uangalie hizi familia, ni familia karibu 8. Tunapotoka pale kwa Nahori, tunakuja kwa yule ambaye alikuwa anaitwa baba wa Abrahamu ambaye anaitwa Tera. Tera pia alijaribu, alikuwa baba yake Abrahamu, alizidi na alitaka sana kumjua Mungu kuliko Nahori, ili kwamba hii familia ya Nahori na huyu mtu wa Bwana Tera walianza kuwa kuna misingi ya kupenda Mungu. Na hapa ndipo utaona kwamba Tera anaambiwa na Mungu ahame. Saa zingine wakati alianza kuwa anaambiwa ahame, alikuwa anaambiwa ahame ili kwamba aondokee misingi, aondokee foundation. Ni kweli Nahori alijaribu kuondokea hiyo misingi, alijaribu kuwa na ushirika na kuomba Mungu na kumpenda zaidi, lakini kuna kitu ambacho hakuweza kuwa amefikia. Lakini ilipofika kwa Tera, ilimbidi ahame na aondoke mahali pale, akaenda mahali pengine. Na hii ilikuwa sababu ndio kwamba Mungu aanze kupelekana na yule mtu wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Tera. Tera ndio babake Abrahamu, na ni familia ambao Tera lazima angeondoka ili kwamba Mungu aanze kumpa siri ya misingi ambao huwaga katika jamii. Na hapo ndipo huyu Tera alimpata Abrahamu, ama alizaa mtoto wake Abrahamu akiwa na miaka akiwa amekaa katika ndoa akiwa na miaka 72. Hebu ona kucheleweshwa, hebu ona ile mambo ambayo nimekuambia ya kufuatilia familia ama jamii na misingi ya jambo fulani. Praise the name of the Lord. Unapata tu ule msingi hiyo familia, kuna foundation imewekwa pale ambao inazuilia wasije wakatoka, na unless kuwe kuna mtu ambaye ataelewa ama atafahamu what is going on, na akishaelewa ajinasue na aondoke kwenye ule msingi. Tera alikaa miaka 72 ndipo alipomzaa Abrahamu. Na pia Tera Ilimbidi Mungu amwambie ahame. So nitakuja kuambia ni kwa nini Mungu alikuwa anaeleza hawa watu wahame. I will come later to tell you the reason why walikuwa anawaambia wahame. Na unapokuja, unakuja kutoka kwa Tera, unapata huyu anaitwa Abrahamu. Na Abrahamu wakati Tera baba yake alihama, kwenye walienda kuishi na mahali ambapo walienda kukaa, kuna familia ya kule ambapo alikuwa ametoka ilimfuata. Kuna watu wa kwao ambao walikuwa na misingi ya kwao walifuata Tera. So kule ambapo Ibrahimu alizaliwa na kule Tera alienda kukaa ndio amzae Abrahamu, huko nako pia wakati ambapo Tera alipokuwa anakaa, sababu kuna familia za kina Tera za babake Ibrahimu ziliwafuata, so wakawa wenyeji. Na nitakuja kueleza hii mambo ya kufuatwa. Unapata sasa huyo naambiwa hama anafuatwa na watu wao, huyo naambiwa enda hivi anafuatwa na watu wao. Ilikuwa vitu ambao inabebana, it was like a chain, kwa sababu ya misingi ya kijamii. So Ibrahim mahali pale alipokomaa na kuwa mtu mzima, Ibrahim alipenda sana kutii na alikuwa rafiki sana wa Mungu. Kupitia pale nyuma ambao nimekuambia, Nahori alianza kupenda Bwana na kukaribia Mungu. So hata kama hakuweza kufikia goals ama target pale, ndipo kutoka kwa Nahori Tera naye akakuja. So hii ni misingi inaanza kubomoka, lakini si kwa ghafla ama si kwa mara moja. Ni vitu sasa inaenda kwa upole upole, ili kwamba ndio iachilie ile familia. Na ukumbuke hii inatendeka kwa sababu ya hawa watu ambao wanamkaribia Mungu wa mbinguni. Naamini kwamba tunapelekana vizuri na tutakabarikiwa. So Tera mahali ambapo alihama, baada wakati alipata kamweneni, alipata kwamba Mungu amemwambia hama kwenu, hadhama uthie kuria kundu kungi. So kuna sababu Mungu alikuwa anamwambia hame, lakini kule Tera walihamia, kule alipohama familia ikamfuata. Andũ acio a family yao, kasini, auntie, uncle, wote ambao walikuwa kule ambapo Tera alihama, so wakamfuata Tera. So huku ambapo tena walikuja kukaa pia, Ibrahimu alipozaliwa baada ya babake Tera kufa, kuna mambo ambao iliendelea ama ilizidi na kuendelea, na nataka hapa uangalie sana. Ibrahimu sasa amekuwa na urafiki sana na Mungu, na Mungu amempenda. Mungu anampaka akona ile hali. Na Ibrahimu, kumbuke, alikuwa anatoa dhabihu every year, na alikuwa mtu mkarimu sana, na Abrahamu alikuwa tajiri, na hii familia yao yote hakuna mtu ambaye alikuwa maskini, wote walikuwa matajiri. Ile shida tu moja walikuwa nayo ni ya kucheleweshwa kupata mtoto, na hii ilikuwa ni kisirani ama ni msingi ya kijamii ambao nimeweza kuongea mambo yake. So Abrahamu akaambiwa na Mungu, hama uende mahali pengine. Na unaposoma hiyo neno la Abrahamu kutoka Genesis I think 12, alipoambiwa ahame na yeye akaenda. Na ukienda pale mpaka 20 na 21 utaona Ibrahimu akipunganyiza vitu zake. Genesis 20 anaambiwa, na kumbuka wakati Abrahamu malaika anakuja. Tukirudi pale Genesis 19 utaona malaika walikuja kwa Abrahamu, na Abraham alikuwa na sababu ameambiwa na Mungu, na wewe fanya hivi, hama utoke kwenu uende mahali pengine, sehemu ambayo mimi nitakuonyesha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na malaika hawa kwa sababu walikula sana kwa Abrahamu, walisherehekea. Alafu walipokula ilikuwa kama thenashara masaa ya jioni. Aya, wakamwambia Abrahamu, sisi tumekula kwako na tumeshiba sana, tumefurahia na ukarimu wako pia umetubariki. Sasa sisi tunaenda kule Sodom na Gomora. Na kwa sababu ya kule kubarikiwa na ukarimu ambao walionyeshwa na Abrahamu, na pia wakaweza kujua kwamba Abrahamu ni rafiki wa Mungu, ilibidi kwamba, usikize hapa, Wasije hawa malaika wakamficha Ibrahimu siri. Wakati unapokuwa katika urafiki na Mungu na mnapelekana na Mungu vizuri, mnaandamana, Mungu hatakubali ukaweze akakufiche siri, siri ambayo inapangwa na shetani, siri ambayo inapangwa na maadui, siri ambayo inapangwa na wachawi na waganga, wale ambao hawakupendi, wale ambao hawakuangi na shughuli na wewe, yani hawaonangi kitu kwako nzuri hata moja. Mungu hawezi akakubali hiyo siri ukose kuijua. One thing and one reason, kwa sababu mko na urafiki na Mungu. Ibrahimu alipofika mahali pale katika ule mji na malaika walipofika katika ule mji wa Ibrahimu, kuna kitu nataka uelewe hapa. Walikuwa naenda Sodom na hawakuficha Ibrahimu. Na Ibrahimu aliambiwa, wewe onawe uthame uthie kuria ngakuonia, kule ambapo nitakuonyesha. Na haya, alipohama Abrahamu, listen for this, alipoenda Ibrahimu, nakumbuka story akiwauliza, mkikuta watu 50, mkikuta watu 10, mkikuta watu 5. So ikawa hata watu 5 hakuna. Na ilipokosekana, Ibrahimu akasema, mimi niko na kasini yangu huko ambaye anaitwa Lutu. So naomba tu muweze kuokoa familia yake. Naye pia huyu Lutu alikuwa mkarimu na mtu anapenda Mungu. Sijui kama ni simu, ingekuwa ni kama siku za leo eti kwamba kuna simu, ungedhani kwamba ni Ibrahimu alimpigia simu, maana hata yeye alikuwa katika lango la mji, akaona wanaume wanafika na wanaingia, akawaraki, akawasalimia, kisha akawaambia ketini mahali pale. Akaenda nao kwao, akawakarimu, akawakaribisha, wakala na wakanywa. Listen, so Ibrahimu alipoenda, nataka sasa nirudi kwa ule ujumbe wa misingi ya kijamii. Ibrahimu alipohama na akaenda mji ambao Mungu alimuahidi, kumbuka naye alifuatwa na Loti kasini yake huyu Lutu. Alipomfuata Lutu alifanya pia naye Abrahamu asibarikiwe. Alifanya Abrahamu achelewe na kubarikiwa. Jambo la kwanza, alienda kuwa msumbufu, alienda kuwa mtu ambayo kisirani. Sasa mpaka walinzi wao, sababu walikuwa na ng'ombe, walikuwa na ngamia, wanakosania tu kizima hii kile tu cha maji. So ile kusubuana sana, Ibrahimu ikamuuma, akamwambia, now tell me, uchague mahali unataka. Kama unataka kwenda chini, mimi nitaenda juu, na kama utaenda juu, nitakwenda chini. Unajua hii mipango ni Mungu alileta. Hii upepo ambao ulikuja wa kukosanisha Ibrahimu na Lutu, na ukumbuke Ibrahimu ndiye aliokoa kasini yake huyu Lutu. So wakati waanza kufurugana juu ya malisho na juu ya ng'ombe na ngamia zao, ilimbidi kwamba Abrahamu, yule Lutu alipoangalia kama vile Ibrahimu alimwambia, ukichagua juu nitaenda chini, na ukienda chini nitaenda juu. Walipoangalia hiyo na kusumbuana, Lutu akaangalia kaona ile milima ilikuwa huko ni mawe imejaa, hakuna mahali kuna rotuba, hawezi lima. Alichagua yeye aende kule chini ambapo ataweza kulima na kupanda. Hallelujah. So Ibrahimu akaenda katika mlima. The reason why Mungu alikuwa anataka kumtenganisha Ibrahimu, amtenganishe na huyu relative. Kumbuka nikurudishe pale nyuma, Tera baba yake Ibrahimu alipohama kule ambapo Mungu alimwambia ahame, alifuatwa na watu wao. Na wale watu walikuwa na misingi ambao ilizuilia kabisa huyu Tera akaweze kubarikiwa. So baada ya Tera kufa na kuondoka, Ibrahimu naye ako pale, na Mungu naye anataka kumbariki Ibrahimu. Lakini hapa ukumbuke bado kuna mtu wa kifamilia ambaye amekwamia pale, analeta kisirani, anasubuana na Abrahamu mpaka Abrahamu anamwambia, ukichagua kushoto mimi nitaenda kulia, na ukichagua kulia nitaenda kushoto. So wakati tu walitengana na wakaachana, wakati tu walitengana na wakaachana, Mungu hakuwa anataka kujua huyu ataenda wapi. Ibrahimu hata kama angeenda chini angebarikiwa, bora akuwe peke yake na asikuwe na watu wao. Hata kama angeenda juu, kusudi ya Mungu ilikuwa kumbariki Abrahamu. So wakati Lutu alichagua kwenda chini, Abrahamu alienda juu. Kumbuka kule juu kulikuwa ni mawe, kulikuwa ni mchanga tupu.
Na hakukuwa na mchanga iliyo na rotuba ya kufanya hata manyazi yakuwe mazuri. Lakini according to the Bible, Biblia inasema katika ile milima huko ndipo Abrahamu alisema, Jehova wewe ni Jire. Praise the name of the Lord. Jehovah, you are the Jireh. That means Jehovah a provider, the Lord who supply, the Lord who meet with our needs. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nataka nikueleze misingi, the foundations ambazo zinafanyaga mtu inamfuata mpaka kujinasua pale inakuwa vigumu. So Ibrahimu ametengana na Lutu na familia yao, na Mungu sasa ameachilia baraka. Kumepatikana ile wivu ya mwanamke, bwanake asioleke na mtu mwingine imeisha. Mpaka sasa anamwambia Ibrahimu, we chukua huyu msichana mzae na yeye. Sasa ile wivu inaenda. Haya, nani Ismaili anazaliwa tena kuzaliwa, Mungu anarudi tena anamwambia hivi sivyo hivyo nilisema kutoka kwa mguu yako wewe Sara, hapo ndipo mtoto anatoka. Sasa mpaka anashangaa. Na hapo ndipo katika Ibrahimu, na nimekuwa nikifanya utafiti wangu katika Biblia, Ibrahimu alitembelewa na malaika zaidi ya mara 5. Bwana Yesu asifiwe. Unampata kule akipatwa katika mwerezi, utampata pale Ibrahimu akitembelewa nyumbani, unampata hapa Ibrahimu anatembelewa na malaika wanakuja kuleta habari ya mtoto. Hizo vitu vyote ni Mungu alikuwa anatembelea Ibrahimu. Na katika Mungu kuanza kumtembelea Abrahamu ni wakati alijitenganisha. So wakati Yesu alikuja, hatuwezi tukaondoka katika familia zetu ama tukahama, lakini katika misingi ya kiroho na katika undani, in the spiritual realm, kuna viwango na kuna vitu vingine na hali zingine inatubidi tujihamishe, inakubidi ukahame ili kwamba ndio Mungu akuonekanie. Uhame katika misingi ya kwenu ya kijamii, na hapo ndipo Mungu anaweza akaonekana. Haleluya. Kumbuka haya mambo ninayasema yako katika kitabu cha Biblia Mwanzo, na nitasoma tu mistari michache ili kwamba ndio tukaweze kubarikiwa. Baada ya Isaac kuzaliwa, toto tuingie kwa Isaac. Na Isaac akampata mwana ambaye alikaoa msichana ambaye anaitwa Rebeka. Alipomuoa yule mwanamke, pia kulikuwa na ile hali tu ya kijamii ya kucheleweshwa. Ndĩrenda wone kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũcerithĩrio, kila kitu ni kucheleweshwa, kila kitu lazima ikawie. So Rebeka nawe alikaa, lakini tu baada hii ya kukaa, baadaye alikuja akabarikiwa na watoto wawili. Kuna mmoja ambao kwanza tusiwazungumzie, walikuwa wakiwa wawili tubu, na wao walikuwa mapacha. They were twins. So wakiwa ndani, hebu imagine watoto wawili na ni mahadha, wako ndani ya tumbo na walikuwa wanapigana. So mama hata saa zingine anauliza eti ni mtoto anacheza, na ni watoto wawili mapacha wako kwa tumbo, wanapigania huko, wametangaza vita huko, kwa sababu kuna mwingine anataka kuchukua urithi wa mwingine, kuna mwingine anataka kuwa mkubwa wa mwingine. Hii ndio tu shida, hii ndio tu kisirani ambao ilianza, na ilianza na kule katika ambapo nimesema misingi ya kifamilia. So katika kuzaliwa wa wale mapacha, Esau ndio alikuwa alichomoka akiwa wa kwanza, na yule ambaye wanasaidia wamama kujifungua, yule mkunga akamsaidia. Lakini sasa naye Yakobo hakutaka kuachwa nyuma. Ninaongea kuhusu hii hali ya misingi ya kifamilia. Naye alikuja kama ameshika huyu ndugu yake Esau. Hebu imagine katoto kakuzaliwa kako tumbo na kanashika mpaka mguu ya ndugu yake, kanaweza kushindana na ndugu yake kakiwa kwa tumbo. Na hapo ndipo kisirani tu ilikuwa ikiendelea. Lakini walikuwa yote wanafanya hivi ili kwamba Mungu alete jambo la kujinasua, la kukomboa ile familia. Mwathani witũ Ngai arogocwo. Mungu alikuwa anataka kuwakomboa na kuwaweka huru, kuwatenganisha ili kwamba wakaweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baada ya hawa watoto wawili kuzaliwa, Yakobo na Esau, sasa walipoenda Endelea na kulelewa na kukua na kufika. Biblia inasema Esau alikuwa muwindaji Muhiti, naye ndugu yake alikuwa mkulima. Na Mungu alitaka, baba yao Isaka alipenda kuwabariki watoto wake. So alisema aletewe wote wabarikiwe. So kukawa kuna makosa, ilienda kisirani, badala ya yule ambaye alikuwa nafaa abarikiwe, kulikuja hapo kisirani na mambo ikaenda vile ambavyo haikuwa iende. Maana Esau kulingana na mila na desturi, yule ambaye alikuwa wa kwanza ndio alikuwa abarikiwe, lakini sasa wa pili ndio alibarikiwa badala ya yule wa kwanza abarikiwe. You know the story and you understand the story of these two guys from the Bible in the book of Genesis. So ilipokuwa hii kisirani yote inaendelea inatendeka, hii mambo yote, kukafika kiwango ya kwamba Yakobo akasense ya kwamba ndugu yake amepanga kumuua, na kwa kweli akahisi moyoni mwake alikosea ndugu yake. So can you see, uone ya kwamba huyu mtu ameenda kuwinda na ile gadhia kaswara hakawezi kaa hapo tikachijwe eti kadungwe na mshale ndio nani mtu abarikiwe. Hapana, eti mtu ataenda uone kasungura eti sasa kakae hapo ndio kadungwe na mshale ndio baraka zikuje. Hakuna. So ilikuwa ni Esau ni lazima ang'ang'ane ndio apate kitu ambapo unakumbuke aliitishwa nyama, na sio nyama ya kuchemshwa, nyama ya kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. So badala sasa yeye anaenda kuwinda, ikamchukua pengine siku moja ama mbili, alikuta kwamba badala ya hawa kuelewa, na walielewa Isaka haonagi, macho yake ilikuwa imeanza kuzima, ameanza hakuwa anaona. So ilibidi wao walienda wakatafuta kakondoo, kabuzi, wakachinja, wakakuja wakadanganya baba ati gathia nĩ goka. So mpaka Isaka anauliza, we kabisa kabisa, we ni we Esau? Ni bibi Esau. Anajifanya eti sauti ni yake. So na akabarikiwa. So wakati tu Yakobo ametoka nje amebarikiwa, sasa Esau ndio saa hii anaingia na kachoma yake ya gadhia. Anakuja hapo anasema, baba nimekuja, ya mimi nilibarikiana, kwani si haukuwa hapa, sio wewe? So haya mambo ikakuwa sasa yule tena amecheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. So hapo ndipo Yakobo alitorokea Midiani kule kwa anko yake. Haleluya. So alipoenda kule kwa anko yake kule Midiani, huko ndipo sasa alienda naye. Nataka tufuatilie hii mambo vizuri. Ile naye akaenda kule, na unajua desturi zao walikuwa mtu anaoa cousin. So alienda pale na akapendana na msichana ambao alikuwa wa Labani kule Midiani, na alikuwa amue. Kumbuka hii kisirani ambayo ilitendeka, sitaki kuiongea sana kwa maana hiyo sio ujumbe wangu. That is not my message today. Lakini baada ya kile ambacho kilitendeka, baada ya kile ambacho kilifanyika, hiyo kupelekana na kufurutana, kitu ambacho ilikuja kutokea ni kwamba yule ambaye Yakobo alipewa, tarora, yule mwanamke ambayo Yakobo alipewa sio mwenye aliyechagua. Na mila na desturi ya pale ni lazima umchukue yule ambaye ni wa kwanza kuzaliwa ndio ukaweze kuruhusiwa kuchukua ya pili. So unaona hapa Abrahamu, ya James ama Yakobo anafanya kazi, anaambiwa afanye kazi ingine miaka 7 for 14 years ndio aweze kupewa yule ambaye aliyemchagua. Hebu angalia hii hadithi, hebu ona hii story ya kucheleweshwa. Ilikuwa katika misingi ya kifamilia, ilikuwa katika misingi ya kufuatana, misingi ambayo kila mtu ambapo lazima apitie hiyo hali. Na hata baada ya huyu ambaye anaitwa Yakobo kupewa na kushinda vita ya kuoa hawa wanawake wawili, kuna hali ambapo ilimsumbua sana, maana pia yule mke ambao hakuwa anampenda, alikuwa yeye pia amefungwa tubu na hapati mtoto. Ndaonaga kana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. So katika ile hali ya kusumbuka na katika ile hali ya kung'ang'ana, so alikawia sana yule mwanamke ambaye aliyempenda sana, ili kwamba akaweze kupata mtoto. Sijui kama mpaka hapa unaelewa. Alikuwa mke wake Kulikuwa na Lea na kulikuwa na Rebeka. Na sasa unaona hapa Yakobo anafanywa kucheleweshwa ili kwamba asipate na mtoto na yule mwanamke aliyemfanyia kazi miaka ingine 7. Ile kucheleweshwa. Do you know, I want to tell you this. Ndio mambo ya Ibrahimu, ya Yakobo na hiyo uzao. Ndio hiyo mambo ikaweze na hiyo kisasi na hiyo kisirani kuondokea hiyo familia ambayo nimekutajia hapa. Ndio hiyo kisirani iwaondokee. Ndio hiyo misingi ya kifamilia iondoke. Tena ilimbidi pia Yakobo atoe dhabihu. Ilimbidi Yakobo pia amtafute Mungu. Alikuwa rafiki wa Mungu. Kumbuka kama mpaka pale nilikuambia kwa Nahori. Nahori aliambiwa akahame, na pia alianza kumpenda Mungu na akafuatwa na watu wao wakazuilia baraka mpaka dakika ya mwisho. Tuingie kutoka kwa Nahori tuingie kwa Tera. Tera naye pia babake Ibrahimu alihama kwenye alikuwa nao, pia ile familia na watu wao wakamfuata, alafu ikazuilia baraka. Tukuja kwa Ibrahimu naye akaambiwa na watu na Mungu, hama uende mahali nitakuonyesha. Ilimbidi aende na kazini yake Loti, naye Loti alienda kuwa kisirani, naye akachelewesha baraka. Unaona sasa pale Yakobo ndio abarikiwe. Yakobo ndio abarikiwe. Ni lazima Mungu wa mbinguni angemtenganisha na watu wao na afanye kile ambacho alifanya ndugu yake, atorokee Midiani kwa aniko yake Laban, kisha baadaye kisirani itokee, ndio arudi tena kama mtu amebarikiwa. So katika pale Yakobo alirudi kama washaonana na Mungu ana kwa ana, washaongea na Mungu macho kwa macho. Kumbuka wakati Yakobo alikuwa katika jangwani, alikuwa katika jangwa amelala usiku akilisha, wakati alipoondoka kule kwa Wamidiani, na mahali ako aliona ngazi, akaona ngazi hii iko tu inaenda juu, na kuangalia juu akaona kuna kama kuna mlango, na hapa chini akaona ile ngazi imekaa mahali yako. Yakobo alikuwa amelala usingizi, na katika ule usingizi wa Yakobo, shida ambao iliyotokea ama jambo ambalo lililotokea mahali pale, kuna malaika walikuwa wanashuka na wanapanda, wanashuka wakipanda. These are angels. Walikuwa wanashuka alafu wanapanda, wanashuka alafu wanapanda. So Yakobo akashindwa, hii ni kuota ninaota ama hii ni nini naona? So akidhani tu ilikuwa ndoto, aliamuka. Alipoamuka akaona na ni kweli kuna malaika mnateremuka na anapanda, so nitamngojea sasa afike hapa. Na hapo ndipo Biblia inasema alimngojea yule malaika kidogo akamshika. Yakobo alijua huyu ni Mungu, na katika roho yake Yakobo alikuwa na roho ambayo imefika kiwango ya kumpenda Mungu zaidi, na tayari alikuwa rafiki wa Mungu zaidi sana. So alifika yule malaika akamshika, akamwambia unibariki. Naye malaika anamwambia, anakataa. Unajua kwa nini malaika anakataa? Hebu imagine walianza kusubuana saa 7 ya usiku, ama pengine tuseme saa 6 usiku, na wameanza kusubuana. Yakobo ameshika malaika, anamwambia nibariki, nibariki. Naye malaika anakataa. Ni ile mambo ambayo nimekuambia ni ya msingi, ni ya kimsingi ya kifamilia, ya kule kwa familia, ni msingi ya kifamilia ya kwamba huyu mpaka ucheleweshwe. Let me ask you a question, and very simple question, ya kwamba malaika alikuwa anaambiwa na Yakobo, dathima ni bariki. Sasa hizi baraka nani? Malaika alikuwa anahitaji baraka ama ni Yakobo? Na kwa sababu gani malaika akatae kumbariki Yakobo? Na katika kumbariki kwake, uone hii roho ya kisirani na ya misingi mibaya venye huwa inafuata. Ilimbidi mpaka malaika alipoamua ya kwamba atabariki Yakobo, ni wakati aliona jua liko karibu kuchomoza. Na alipoona jua linachomoza, akajua hapa tutakutwa na watu na wanadamu tukisubuana hapa. So malaika akashika mguu wa Yakobo mpaka akafuja.
Akavuja ule mguu. Na Ibrahimu, Yakobo, ile kitu alikuwa anataka ni baraka. Oirathimo tu. Ni baraka tu Yakobo alikuwa anataka. Lakini hapa mpaka amemvunja miguu. So hii roho ambayo ilikuwa kwa hii malaika, sio tu haikuwa kwa hii malaika kwa sababu huyu malaika hangependa kumbariki Yakobo. Hapana. Ile shida ilikuwa kwa huyu malaika ni kile kizazi kilikuwa cha Yakobo. So hawakuwa katika laini ama katika barabara ya kubarikiwa. Lakini ukumbuke kuanzia kule juu kwa Nahori alianza kumtafuta Mungu na kujitenganisha na watu wa kwao. Tukuje kwa Tera, pia naye alitafuta Mungu mpaka Mungu akamwambia hame kwao. Tukuje kwa Ibrahimu, naye akaambiwa hama kwao. Mungu alikuwa anataka kumaliza hawa watu, awatenganishe ndio akuwe na familia ambao mtu ametoka katika hiyo ukoo ambaye amebarikiwa. Sasa hapo wacha nikuambie, wakati huwa unasikia tukisema God of Abraham, Isaac and Jacob, hapo ndipo hiyo majina ilikuja. Mbeleni Mungu alikuwa anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Baada ya Isaka akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka. So ikawa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ngai wa ithe, wa mwana na wa mucukuru. Na Yakobo ndio afike hapo. Yakobo ndio jina lake liingie, ahesabiwe, aingie kwa hesabu hii. Ni kung'ang'ana aling'ang'ana, ni vita alifanya, ni dhabihu alitoa, ili kwamba Mungu amnasue na amuondoe kwa hii, katika hii msingi ulikuwa kwa hii familia. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Na hapo ndipo baada ya haya mambo mtu ambaye anaitwa Yakobo alizaa wana. Ihe, ihe. Na Biblia inapoongea kuhusu ihe, si kumaanisha hakuwa na wasichana. Mbeleni na zamani wasichana hawakuwa wanahesabiwa. Ilikuwa ni mugiro. It was like an abomination kuhesabu mtoto wa msichana. Hata kwa Yesu ulikuwa unasikia watu 5,000 wameshibishwa, wanaume bila wanawake. So hapa haukuwa wanawake wake hawakuhesabiwa. So alikuwa na vijana 1, 2 mpaka 12. You remember the story ya watoto wa Yakobo. Hallelujah. Mpaka hapo nilikuwa nakueleza ndio ukaweze kujua the foundation, misingi ambao huwa inaweza subua familia na mpaka wateseke, wakose kujua ni wapi tunaenda na ni wapi tunaelekea. And listen for this, as I said earlier when I was beginning, I said that watu wengi ambao huwa wanaumia na wanateseka na hii misingi ya kifamilia ni wale watu ambao hawajaokoka sana sana, na ama wameokoka na hawajaamini, hawajazama ndani sana to understand some of the issues spiritually. Hebu tusome kitabu cha Psalms 127 and verse 1. Psalms 127 and verse 1. Na naamini tukumbuka naongea mambo ya kimisingi ya kifamilia. Misingi ya kifamilia, Psalms 127, na naamini kwamba tutabarikiwa. Hebu niwekee a song of Ascents of Solomon. Biblia inasema pale, unless the Lord build the house, unless the Lord build the house, the labor in vain who build it. Unless the Lord guard the city, the watchman stay awake in vain. Mungu asipoijenga nyumba, wenye kujenga huwa wanafanya kazi bure. Na Mungu, mji usipolindwa na Mungu, wenye kulinda they do nothing. So unless God intervene in you, unless God control your issues, unless God control your family, hamuna vile utaweza wewe mwenyewe kujinasua unless you learn to God. Ukimbilie Mungu. As the Bible says in the book of James, that resist the devil and he will be free from you. So ni lazima hapa ukate kauli. You make a decision, and not only a decision but a critical decision to say, enough, it is enough. I will do this 1, 2, 3.
Ili kwamba Mungu aandamane na mimi. Unless Mungu asipojenga nyumba, wenye kujenga huwa wanafanya kazi ya bure. Why am I saying this? If a family there is a spirit and foundation of separation, family separation. Hata wewe ukuwe msichana namna gani na uoleke, na wewe haujawahi elewa ya kwamba there is a foundation that you are supposed to destroy according to the book of Jeremiah. So usipoelewa kuna msingi unafaa kubomoa, if you don't understand, so it's upon you. Unapata mtu msichana ameoleka, amepata kijana mzuri, ako kazi, ako na shahada, ni wakili ama ni judge ama ni businessman, lakini unapata yule msichana kwa sababu amepata mtu, lakini kwa sababu kuna misingi ya kifamilia kwamba lazima katika hiyo familia kuwe na single mother. Ule msichana unapata she is working very hard, anapenda mume wake zaidi, anafanya chochote mume wake anamwambia, anakuwa very supportive in marriage, anakuwa very sacrificial in that marriage, yani anajitoa muhanga hakuhi eyambe mũtĩ-inĩ nigetha kĩhiko gĩake gĩtũre, ndio ndoa yake ikae, aidumishe. Lakini unapata because of the foundation, kwa sababu kuna misingi ya kuongea kinyume. Amen. Unapata kwa sababu kuna misingi ambayo huwa inavuja ndoa huko, ni lazima huko mtu aitwe single mother, kwa sababu ni lazima huko mtu aitwe single father. So unapata hata yule ambaye hakufukuzwa na bwana ama hakutoka kwa bwana ama bwana hakuna kitu mahali alienda, unapata kwa sababu kuna misingi pale, ni lazima huyo mtu kama hatafukuzwa huyo bwana akufe. Ndio kwa sababu kuna misingi ya usingle mother. Kama hatafukuzwa bwana akufe, abaki akiitwa single mother. That is the foundations ambazo unless God build the house, The laborers they work in vain. Wanafanya kazi ya bure, hawawezi jenga. Sijui kama umewahi kusikia mtu anakuambia ya kwamba niĩ gũtirĩ kĩndũ itekagira mũtumia wakwa, gũtirĩ ũndũ itekaga kwĩ mũthuri wakwa, na niĩ ona kĩrĩa gĩatũmire andige ndiũĩ. Kilichofanya aniache, I don't know. It is because of the foundations. Kuna misingi pale ambayo ilikuwa inafuata. Na naamini kwamba kesho ama kesho kutwa tutapata habari ya the way that we can get out, we can separate ourselves from these family foundations. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambao huwa inafanya familia mtu anachelewa. Kitambo mtu abarikiwe lazima kuwe na roho ya kucheleweshwa. No nginya ũcererwo. Mtu lazima achelewe, na kile ambacho kinamfanya achelewe hakuna. Unapata msichana amesoma, amemaliza masomo, amepata bwana wa kumuoa, lakini kwa sababu kwao lazima misingi, lazima mtu aoleke na 35 to 40, Mpaka akiwa 40 akipata bwana anamwambia we just wait, wait, wait. Mambo haitaki haraka. At the age of 40, of which you well know, yule mtoto akizaliwa na afikishe miaka fulani ama kwa wakati fulani, hamna vile ataweza akilea mtoto, akizaa mtoto wa kwanza, kitambo amalize class 8 atakuwa na miaka 52. Kitambo amalize university atakuwa karibu anaenda 60, hata hawezi zaa mwingine. Mtu ambaye alikuwa na wakati wa kujifungua, alikuwa na wakati wa kuoleka mapema, na sio eti ni bwana hakupata, sio eti ni mume hakupata, hapana, ni roho tu ya kucheleweshwa. Unapata mtu tu anapata msichana mzuri tu, msichana tu mzuri, hamna kitu hana, ako na pesa, ako na kazi, ako na biashara, anaigiza, ako na pesa pia, anaweza kuchukua, ama ni mkurugenzi wa kampuni, ama ni director wa whatever. Lakini unapata katika pale ile njia tu Mungu amemfungulia na ako na ile kazi, amepata bwana, lakini kwa sababu huyu mwanaume au katika misingi ya kijamii na misingi ambayo huwa inaongea mabaya, the foundation of evil things in the family, unapata kwamba lazima kuwe kuna roho ya kucheleweshwa. Na kuna ingine ambao huwa fighting these foundations Ambao ni za kifamilia. Kuna zingine huwa they fight names. Pastor Patrick, God bless you. Jerry Shiko, God bless you. And Mwaush, God bless you. Those who are watching, may God bless you. Unapata pale kuna foundations za kijamii zingine ambao huwa zinapiga na huwa zinapigana, listen for this, zinapigana na jina. Like the way mimi naitwa Muchoki, that is my name. Lakini my name Muchoki, there is meaning of that name. Kumaanisha kuna mtoto mamangu na baba walikuwa wamezaa, ndio wakapata nafasi ya kuzaa mwana mwingine waipatie hii jina. So unapofuatilia kule nyuma, hiyo jina ilikuwa maana yake inafanya nini? Ilikuwa inafanya kazi gani? Mambo yake ilikuwa nini? So kama mimi nilikuwa na msingi wa hiyo jina, msingi wa makasiriko. Makasiriko ile unakasirika unasikia kama utakula chuma moto. Makasiriko yenye unasikia kama utakata mugumo na meno. Yani makasiriko yenye you must revenge. Unless you revenge, you cannot have peace in you. You must fight. Yani kama ni mtu amekosea lazima ulipishe. I don't know whether you understand this kind of makasiriko. Na ilikuwa mambo ya kijamii. It is from the foundation of our family. And when I came to realize that I am supposed to set myself free and to separate myself free from this bondage of the family and the foundation ya makasiriko, ilinibidi mimi niondoke, nitoke hapo, niende katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So I started separating myself spiritually in the spiritual realm. Nikafanya kitu inaitwa vacation. Nikajiseparate spiritually from the any bondage of the family. So I was fast to make sure I myself I am free so that I can be able to set other members of the family free. So hivyo ndivyo inakuaga, and that is the way it is. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. So katika ile misingi ambayo ilikuwa mahali pale, ile misingi ambayo ilikuwa inafanya kazi ilikuwa ya kurudisha nyuma na ya kuvunja na ya kuharibu na ya kuhamisha, misingi ya kuchelewesha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. And not unless, as I said, according to the book in Psalms 127 and verse 1, unless God, unless Mungu aijenge nyumba, wenye kujenga ni kazi ya bure. Ukahikia mũirĩtu na wĩna bata na kĩhiko, nĩ ũmwendete na nĩ ũraigua nĩ wakinya, ndũkenda mũirĩtu ũngĩ, ndũkahikania rĩngĩ, no nĩ ũraigua kĩũndũ tu, nake mũirĩtu ũrĩa akaga ngoro ya gũkwenda, akaga ngoro ya gũkũiyũkia. Ũkageria gwĩka everything, you try to do everything to make that woman akae kwa ndoa and maintain the door, but it is all in vain. The reason why, it is because of the foundation of the family. Praise the name of the Lord. So unapata mtu kuna ile kung'ang'ana ya kifamilia, the foundations of the family. So you are fighting, kuna misingi hata ukijaribu kuwa namna gani, kuna misingi ambao inakujaribu, inakupiga, ikuondoe kwenye laini. Sijui kama mpaka mahali pale tuko kuna kitu unaelewa kuhusu misingi ya kifamilia, misingi ambao inafanya watu wakae wadidimie. Na kuna familia zingine unapata wako na misingi ya bahati nzuri. Kila mtu lazima asikie hiyo boma, kuna wakili, kuna daktari, kuna profesa, kuna nini, kuna nini, wasomi wamejaa kwa hiyo familia. Misingi ya kwao iko hivyo na imedhibitika. Lakini hata hiyo misingi ikiwa hivyo na kuna wasomi pale, na unapata there is another foundation about in a rule in that family. Na hiyo foundation unapata kule, hata ukuwe msomi namna gani, hata ukuwe daktari, kapombe hauwezi kaa mbali naye, ndũgĩikara kũraihu nako, because of the foundation. Nĩ tondũ wa mũthingi, kwa sababu ya foundation. Na mtu anaweza jinasua aje? How can you set yourself free unless God intervene in your life? Na ukaweze kuelewa there is something wrong in my family, there is something wrong in our family. So unapoelewa kwamba kuna kitu kibaya katika familia, unaomba na unaweka misingi ya kujiweka huru. Yani you say according to the Bible in the book of Isaiah 60, uamuke na ung'ae, umulikie ndugu zako na dada zako ambao wako katika msingi kama huu wa kuangamia. Nũthũire mũtũrĩre mwega. Ni nani hapendi maisha mazuri? Ni nani hapendi kuvaa vizuri? Ni nani hapendi kuwa na pesa? Ni nani hapendi kuwa na mashamba na kuwa na vitu vingi? Ni nani? Hakuna. Lakini unapata tu mtu amefanya kazi, ameinvest, amework hard, ametry all the best kupata kila kitu. At the end of it, kama ni shamba amenunua, amekoniwa. Hiyo imepotea hivyo. Kama ni ploti amenunua, amekoniwa. Hiyo imepotea hivyo. Kwa sababu katika ile misingi kuna hawana ile misingi ya kununua shamba, hakuna misingi ya kununua maploti, kwa sababu kuna kitu ambapo iliingia ikalete shake up in the family na kukawa na misingi mibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wewe pengine utaniuliza, na thĩna ũyũ umaga nako? Shida hii huwa inatokea wapi? Mambo kama haya huwa inatokea kwa nini? Nitakuambia kwa nini huwa inatokea. Mambo kama haya huwa inatokea kwa sababu katika hiyo kizazi kuna mtu alidhurumu mtu, naye huo mtu akakuwa yeye na kilio, ama akamwagwa damu, ama kuna kitu ilifanyika kwa sababu ya kitu fulani. Kwa mfano, uue mtu ndio ukaweza kuchukua shamba yake, ama uue mtu ndio ukaweza kuchukua bibi yake ama vitu vyake, ama ufukuze bibi wa ndugu yako ndio ukaweze kurithi mali ya ndugu yako. Hizo ndizo vitu ambazo huwaga zinaleta this generation curses, ambazo huwa zinakuja zikifuatilia, zikifuata familia na zikijiweka kwenye misingi. Those are some of the sin ambao mtu anafanya, inafanya kwamba katika hiyo familia kuwe na misingi mibaya. Mwathani arogocwo. So ningependa tusome kitabu cha 1 Corinthians 3 verse 11. Tuone hapo Paulo anaandika katika kanisa la Wakorintho anawaambia nani? 1 Corinthians 3 verse 11, tutasoma hivyo mpaka 15, hata ukiweza hata 16 tunaweza fika ama 17 na tutabarikiwa. There is one thing that I want you to understand kupitia hii maandiko na kupitia hii neno la Bwana. Kuna kitu nataka uelewe. Hebu tupatie hiyo maandiko tuyasome tuone, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Tuendelee mstari wa 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya dhamana au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Mstari wa 13, maana siku ile utaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi yake. 14, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu aliyoijenga, kazi ya mtu ikiteketea, ketosokere hau. Kazi ya mtu aliyoijenga, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Mstari wa 16 tutamalizia 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Hekalu ya Mungu sio makanisa ambao huwa tunajenga makubwa na manyumba.
Manyumba zingine mpaka tunajenga zinakaa stadium, and it is good and I have that vision. Lakini hekalo ile nzuri ni roho yako, your heart. Hiyo ndio hekalo ile nzuri ambao unafaa huko ndani uweke the foundations. Kumbuka pale kwanza, kazi njema itadumisha mtu na apate mazao mema. Hapo ndipo hivyo Biblia imesema. So wakati umefanya kazi nzuri na umefanya kitu ambacho kimempendeza Mungu, you lay a good foundation in your family. And by that laying a good foundation in your family, it means that you separate yourself from a evil foundation of your family. Unajiweka huru ama uhuru kutokana na misingi ya kifamilia. So unapata mtu ambaye alikuwa yeye mbaya, amechange mind, amebadilika. Unapata in a certain family, so when somebody has decided to follow Jesus and after being born again, anaanza kufuata Mungu, and the wakati punda si punde, Mungu tu and the Holy Spirit anamharakisha sana ili kwamba akaweze kuokoa familia yao na kuitenganisha na this evil foundation. Praise the name of the Lord. So hizi misingi za kifamilia ni vitu ambavyo vinafanya mtu akae, akadri, akakwame kwa mahali pamoja. Unapata mtu alikwama mahali, alikwama, alikwama, ulikwama kwa kitu. Can you imagine mtu amesoma, ni msomi, eh? Ni mtu ambaye ako na degree, ako na shahada, amesomea mambo ya economy, amefanya masters, amefanya everything in economy. Yeye ni mtu ambaye anafaa kupangia pesa yake on how to get rich, how to prosper. Lakini unapata ule mtu na degree yake ya economy, hakuna kitu inamsaidia kwa maisha yake. Reason why? Because of the foundation of the family. That is why I said according to the Bible, na tutaweza kurudi pale ikiwezekana media. Psalms 127 and verse 1. Uelewe ya kwamba pale Mungu asipoingilia, hata kama uko na ile shahada ya economy, pesa na matumizi mazuri, bado unakwama tu, bado unakwama, unashindwa tu kufanya hiyo mambo umesomea. Biblia imesema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda muji, yeye aulindaye anakesha bure. The soldier there, the security there, guard, they work in vain. They do anything, everything in vain unless God take care of that situation. So unapata yule mtu ambaye ako na shahada, amefanya economy, amesoma sana, lakini mpaka amefanya mambo ya business and management, amefanya masters, ako na degree, lakini kwa biashara is one of the failure. Hakuna kitu yeye anaweza fanya. Mambo ya mahesabu, mambo ya economy is one of the failure in that. The reason why, because of the foundation. The foundation. So kuna misingi ambao kama vile nilianza kukuambia. So to separate yourself and to set yourself free, ni lazima uanze kutafuta njia ya kutorokea kwa Bwana. So nilikuambia Reu alikuwa katika msingi na katika uzao wa Adamu kutoka kwa Shemu, lakini akasema amejiondoa katika misingi ya Reu akajiondoa katika misingi ya urogi, uchawi, akajiondoa katika hiyo misingi ya miungu ya kisanamu, akajiondoa. Alipoanza kujiondoa, mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Nahori, huyo naye pia akaanza kuwa kwa Mungu na anatolea Mungu dhabihu. So unaona ni mtu mmoja aliamua. Only one person decided in the family to set the family free, and he separated himself free from this bondage ya misingi hii mibaya. So kutoka pale kwa huyo ambao tumesema Nahori, tunakuja kwa Tera ambao mpaka aliambiwa ahame. So hawa ni watu ambao Mungu anawatafuta awatenganishe, awaweke huru, wakae mbali na kisirani, wakae mbali na mapepo ya kwao, wakae mbali na miungu ya kigeni, wakae mbali na ile maroho huwa inasumbua familia.
Do you know, let me take you in the book of Marko 5. There is a story I need there about this man about alikuwa anafungwa na minyororo inavunjika. Anafungwa na minyororo inavunjika. Yule alikuwa anakaa kule Dekapoli. Ile mapepo ya yule ilikuwa kwa huyo jamaa, ilikuwa inasema sisi huwa tunakaa huku na tunaitwa hivi, tunakaaga huku. Ni kuri ngoma, kuri maroho, kuna there are some evils, there are spirits ambao huwa zinakaa maeneo fulani. Zinakaa maeneo fulani, ziko kule kama meba. Hebu tuone hii maandiko. Biblia inasema, na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye mapepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuwa mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Tuendelee. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na kwa minyororo, akaikata ile minyororo na kuzifunjafunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Tuthie tu. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Na ni kwamba irauga ũguo. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Tusome mstari wa 9, tukomee hapo. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Wacha tumalizie 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Let's repeat that scripture. Let's repeat that verse 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. These are demons. These are mapepo. These are makomas ambao Yesu zimefika, Yesu amefika mahali pale na anataka kuzifukuza ziende. Mark that one in the Mark 5 and verse 10. This demon said, usituruhusu, usitufukuze kwenye hii nchi, ukubali hata tukitoka kwa huyu mtu tuikarage oro guku. Hata ukitufukuza, I'm talking this for you to understand, kuna mapepo inakaanga maeneo fulani ama kijiji fulani ama kwa familia fulani. And that is the why watu wa huko bereni, huko katika ule uzao wa Bible, ndio wabarikiwe, lazima wakihama kwa watu wao. Ni lazima wakiondoka miji yao. Can I tell you this? Sio familia nyingi hubarikiwa kule wamezaliwa. Yeah. Mark my words. Kwa sababu maeneo yale kuna mapepo huwa ina rule and that demons has the command in that area. Hii mapepo, listen for this. Biblia imesema ilikuwa ya hiyo area, na jamaa huyu ambaye alikuwa, Biblia imesema aje? Alikuwa anafungwa kwa minyororo na miguu na mikono, tena yeye mwenyewe anaifuja, anaifujafuja kwa nguvu zake. Hebu fikiria minyororo ni nini, na si minyororo kama hii ya kufunga umbwa, ni ile minyororo kama ile ya murao, ile ya plow, ile inatumika katika kufuruta vitu, ile inatumika katika kufuruta, kujenga, ile minyororo ambayo inapandisha kilini juu. Jamaa huyu kwa nyama na damu, through mapepo ya mji ule wa Dekapoli ambao ilikuwa inaitwa Legioni, alikuwa anafuja minyororo, anaikatiza. Hallelujah. Reason why, mstari wa 10, mapepo ya huko ilikuwa inasema tutikaingatwo guku, twitikirio tuikarage guku. Bwana Yesu asifiwe. So for you to be blessed, ni lazima kuwe Mungu atakufanyia uhamisho. Unapata mtu alitoka kwao Nyeri akaenda Mombasa akabarikiwa Mombasa. Mwingine akatoka kwao Kisumu akaenda Uganda akabarikiwa Uganda. Mwingine akatoka kwao Murang'a akaenda huko Mandera akabarikiwa huko. Sio watu wengi Huwa wanabarikiwa kule wamezaliwa. 70% according to my investigation, huwa wanabarikiwa wakati wamehama, wakati wameenda katika maeneo mengine. So ile mapepo ambayo huwa ina rule, ina rule to the families, ina rule to the lands, ina rule to everything, inakuwa confused. Mwathani arogocwo. That is why utapata mtu, sikiza hapa, mark this, unapata mtu amebarikiwa, alienda Ulaya, alienda Jerumani, alienda Canada, akabarikiwa. So baada ya kubarikiwa alijinasua, Mungu alimunasua na ile mapepo ambao ilikuwa ina rule in their lands and in their family. So baada ya kujiseparate na kutenganishwa na hizo nguvu na hizo mapepo na hizo roho, unapata mtu amekuja, ametoka US, ametoka UK, ametoka Germany, amerudi kwao, na wakati tu anaenda airport ndio arudi kwao. Listen for this. Wakati tu anatoka airport, anaingia gari aende airport ndio arudi mahali alibarikiwa. Ile mapepo ilikuwa inatawala huko kwao. Unapata ule mtu amepatana na accident, amegongwa ama amegongana na gari na amekufa. Mtu alikuwa arudie kazi yake, mtu alikuwa aingie ndege arudi mahali anafanya kazi. Reason why, aliporudi kwa makao ya kwao hakujificha katika msingi wa ukweli wa Mungu, hakujificha katika damu ya Kristo. Yeye alikaa tu amefungua marango, kila kitu inamtawala, kila nguvu inamfunja, inammaliza. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo. So hiyo kitu ikamsumbua, ikamkela, ikamsumbua, akazidi na kuumia, akazidi na kuteseka. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kuna mapepo huwa ina rule, inatawala mahali. Ngoma ikaregera ikoragwo ci cia itũra. Hiyo mapepo inakuwaga ya mji. And that is why kama wewe umezaliwa Kawangware, hama ama ukuja huku kwetu Kayole. Kwa sababu mapepo ya Kawangware inakujua, mapepo ya huko inajua venye itapigananga na wewe. Lakini unapohama, mapepo ya mahali pengine haikuwagi inajua rada, haikuwagi inajua wewe umetoka wapi, haikuwagi inajua msingi wa kwenu, haikuwagi inajua vyenye nyinyi mko, kwa maana hiyo mapepo haujawahi kunywa maji ya huko. So you are stranger to that demons. And that is why watu wengi wakishahama na waende mahali pengine huwa wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona mtu milango imefunguka na baraka zimeanza kushuka. Reason why, kuna watu ameondokea na kuna sehemu ameondokea. For you to go far, for you to go far, you must separate yourself in spiritual realm or in families matters. Kuna vitu lazima ujitenganishe. Onakorwo ndigũkwĩra ume kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo, kũrĩa ũgaĩirwo mũgũnda, tondũ ndũngĩgĩũka gwitũ. Lakini kitu nitakuambia, katika ulimwengu wa kiroho lazima ujihamishe, withamie, ufanye katika uhamisho wa kiroho, utoke katika ile misingi, utoke katika hiyo maeneo, uende katika maeneo mengine, ndio Mungu akaweze kukuonekania. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuwa naona nifikishe hapo, na part B ya hii message I think itakuja kesho. Itakuwa tuko na continuations ya hii message kwa sababu sijaimaliza. Na kuna watu ambao wamekuwa wako pale kwa foleni wakiangalia kwa Facebook. Mungu awabariki. Na hii message, wale ambao mmekuwa mkitutafuta YouTube, tutaiweka usiku kwa YouTube kwa sababu tumesumbuliwa na network kidogo. Shida ya network imetusumbua kidogo, lakini tunaamini hivi karibuni itashughulikiwa na itakuwa sawa in Jesus name. So kwa heshima mimi nilikuwa nataka nifikishe hapo, lakini huu ujumbe bado utaendelea siku ya kesho ndio nikaweze kuumalizia. Wale ambao mlikuwa mnatufuatilia kwa Facebook na hamkutupata vizuri, ujumbe huu utakuwa kwa YouTube usiku utawekwa na utaweza kufikia watu wengi.
Na naamini kwamba tutabarikiwa sana na Mungu awabariki. So sina mengi ya kusema. Kuna namba iko hapo kwa simu yako, kwa skrini yako, na pengine ungesema mtu wa Mungu leo wacha nikunywe chai, ama kuna kitu ningetaka unisaidie, ama ni maombi, ama kanisa uniulize liko wapi. Kuna namba iko hapo. Ukitaka kunifikia unaweza tumia hiyo namba na tutaweza kuwasiliana na tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu. So ukitaka kunibariki na kikombe ya maji ni sawa, Mungu atakubariki na atakutendea mambo mema, sababu ni Mungu mwaminifu. Ningependa nikuombee ndio ukaweze kubarikiwa. Kama vile nilisema, kuna watu wanasumbuka, kuna watu wako na huzuni, hawajui huzuni ni ya nini, hawajui kitu gani inafanya waboeke. Yaani tu mtu anaamuka anasikia hana furaha. Lakini naomba kwa jina la Yesu Kristo, milango ya Mungu ikafunguke kwa maisha yako. Naomba katika jina la Yesu ukaweze kubarikiwa na roho ya stress, roho ya kuleta huzuni kwa maisha yako iondoke. Mimi naomba kuanzia saa hii hofu iliyokuwa nayo ihame na iende, na ubarikiwe na uinuliwe katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya uaminifu na nguvu zako. Huyu ambaye nimemwombea, ambaye hajaokoka, neno lako Bwana likamfikie na ukamtendee mambo mema kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya nguvu zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. So Mungu awabariki sana, ninawapenda na ninajua kabisa mumebarikiwa na hili neno. Na kama kwako limekufikia, unaweza kuwa baraka kwa wengine na kushare na ushare na watu wengi na lifikia watu wengi, ili sisi wote tukabarikiwe na tukaonekaniwe. Na ni katika jina la Yesu. So shalom, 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 nawapenda sana katika jina la Yesu. I love you guys in the name of the Lord Jesus. Hallelujah.
Maĩko maku niĩ nĩmagegetie, nĩ ũrĩa wĩkĩire ngoro yakwa, ũmĩhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ningĩ ũkamĩhe gĩkeno kĩingĩ, ũmĩhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ningĩ ũkamĩhe gĩkeno kĩingĩ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, wĩhotanĩire ngoro yakwa, ũkĩmĩruta irima rĩriku, kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo, ũkĩmĩruta irima rĩriku, kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Ngoro yakwa yatũire na maithori, yonete mũndũ wa kũmĩgiria, rĩrĩa wokire ũkĩmĩgiria maithori, nĩkĩo ndagũtua mũhotanĩri. Rĩrĩa wokire ũkĩmĩgiria maithori, nĩkĩo ndagũtua mũhotanĩri. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, wĩhotanĩire ngoro yakwa, ũkĩmĩruta irima rĩriku, kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo, ũkĩmĩruta irima rĩriku, kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo.
Ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Nĩndakinyĩte mũico wakwa thĩ ĩno, ngaga mwĩhoko wa gũtũũra thĩ. Rĩrĩa wokire ũkĩriũkia mwĩhoko, nĩkĩo ndagũtua mũhei mwĩhoko. Rĩrĩa wokire ũkĩriũkia mwĩhoko, nĩkĩo ndagũtua mũhei mwĩhoko. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, nĩũtanĩire ngoro yakwa, ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, nĩũtanĩire ngoro yakwa, ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Nĩndagũtĩa, nĩndagũtĩa, nĩũtanĩire ngoro yakwa, ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Ũkĩmĩruta irima rĩriku kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo. Kũrĩa yaikĩtio nĩ thũ ciayo.